Yes, hujambo na karibu katika chaneli yetu hii ya JAhctive TV. Ukiendelea kukaa karibu nasi unaendelea kuzipata taarifa zote za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa, ambazo zinakuwa zimejiri katika siku husika. Siku ni njema kabisa na yako mengi kweli kweli ya kimichezo ambaye anaendelea kuzungumza na sisi kama JAhctive TV. Tunahakikisha ya kwamba taarifa hizo za kimichezo hazikupiti ili uweze kufahamu basi kile ambacho kinazungumzwa hususan katika soka la hapa nyumbani. Nikizungumza kuhusiana pia na ligi kuu ya soka ya kandanda Tanzania bara ambayo inataraji kuendelea hapo kesho, Young Africans wakishuka dimbani dhidi ya Pamba Jiji. Lakini kabla ya kuendea mchezo huo Young Africans, yapo mengi kweli kweli ambayo yanazungumzwa katika timu hiyo, lakini kubwa utafahamu meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shabani Kamwe ameonekana kurusha jiwe gizani ama kutupa dongo kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuhusiana na kile ambacho wamekifanya katika siku mbili zilizopita. Hapo juzi utafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi majira ya saa 5 kamili usiku walitangaza kumsajili Elie Mpanzu ambaye ni nyota ambaye alikuwa ameimbwa kwa kipindi kirefu katika klabu hiyo, akiweza kusajiliwa akitoka katika klabu ya AS Vita Club. Na mwisho wa siku basi nyota huyo baada ya kutambulishwa, uongozi wa Young Africans kupitia kwa afisa habari wake Ali Shabani Kamwe kaonekana kuponda kweli kweli usajili huo na akikiri ya kwamba timu bora haiwezi kufanya tukio kama hilo wakati kama huo ambao tayari dirisha la usajili lilikwisha kufungwa na watu wanawaza kuhusiana na michuano ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara na michuano mingine ambayo iko mbele, lakini zipo timu nyingine ambazo ni underdog bado zinawaza masuala mazima ya usajili. Hili ni jambo ambalo amesema klabu kubwa kama Young Africans huwezi kuikuta ikifanya ujinga wa namna hiyo, kwa sababu wao walitumia pre-season na dirisha la usajili, dirisha kubwa kwa ajili ya kufanya usajili wao na kuhakikisha kwamba wanapata mastaa na nyota wote ambao walikuwa wakiwahitaji katika kikosi hicho. So wakati kama huu ambao tayari michuano imekwisha kuanza, michuano mbalimbali, huwezi kuikuta timu kubwa kama Young Africans inatangaza kwamba imemsajili mchezaji fulani. Anasema mambo kama hayo ambayo anafanywa hufanywa na timu ndogo kwa sababu zinakuwa bado hazijajipata ama kuelewa zinaelekea wapi, yani uelekeo wao bado unakuwa ni hafifu, ni pata potea, kwamba timu zinakuwa bado hazijielewi zina mwelekeo gani katika msimu mpya wa kimashindano. Sasa katika hiki ambacho kilifanyika kwa Wekundu wa Msimbazi, utafahamu nikikurudisha nyuma kidogo kwa haraka, hapo juzi kushinda jana klabu ya Simba ilifanikiwa kukamilisha usajili wa winga Elie Mpanzu akitokea klabu ya AS Vita Club, ambapo mchezaji huyu amekuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba. Na Elie Mpanzu alikuwa na msimu bora akiwa na AS Vita, na mpaka anapokwenda kufanya majaribio katika klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji, Mpanzu alikuwa amesaini mkataba wa miaka 2. Lakini tunaambiwa ya kwamba Mpanzu ni mchezaji bora sana akifanyiwa ulinganisho kwamba msimu ambao umepita wa 2023-24 winga mpya huyo wa klabu ya Simba Elie Mpanzu ambaye ana umri wa miaka 22 alifunga mabao 12 na kutoa asisti 14 na hivyo kamsaidia yeye kuhusika moja kwa moja katika magoli 26. Na huyu analinganishwa na Stephane Aziz Ki wa Young Africans ambapo ndiye pekee tu ambaye anamzidi kwa uwezo kwa hivi sasa katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Magoli 9 na asisti 10 alizifunga akiwa Linafoot ligi kuu ya DR Congo, magoli 3 na asisti 4 akipata pia katika DR Congo Super Cup. Lakini wachezaji wapya waliosajiliwa Simba, Mpanzu ndiye top performer kwa msimu huu 2024 2025. Lakini baada ya kusajiliwa Elie Mpanzu, baada ya kusajiliwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na ambao kwa kuzingatia performance za msimu uliopita 2023 2024 ni MVP wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara Stephane Aziz Ki ndiye mwenye namba kubwa zaidi ya Elie Mpanzu kwenye mashindano yote akiwa amehusika kwenye magoli 33. Aziz Ki alifunga magoli 21 na asisti 8 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, magoli mawili katika kombe la CRB Federation Cup, Lakini pia akifunga CAF Champions League kutokea qualifiers hadi robo finali akifunga magoli mawili na hivyo kuwa na jumla ya magoli 33 ambayo ameweza kuhusika nayo moja kwa moja. Kwa hiyo ujio wa Elie Mpanzu kwao Young Africans haujawashtua, licha ya kwamba msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally akasema kwamba watazidi kutapatapa na malalamiko yataongezeka baada ya nyota huyu kuja ambaye ana uwezo mkubwa kweli kweli. Unaambiwa anafanya mikimbio ya hatari sana katika eneo la hatari na anachagua kufanya hivyo iwe nyuma ya walinzi au mbele yao. Lakini ana kasi inayohitajika kwa washambuliaji, anajua kutumia miguu yote katika matembeo yake, iwe miguu ya kulia au kushoto, ni ngumu sana kuona tofauti. Lakini unaambiwa pia Elie Mpanzu ni imara sana katika kushindania mipambano yake, lakini pia anaweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi za mabao kwa wenzake na anajua kufunga mabao. Sasa baada ya usajili wa star huyu ambao ulitangazwa majira ya saa 5 kamili usiku na klabu ya Simba hapo juzi, afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akaonesha kutokuridhishwa na kitendo ambacho kimefanywa na Simba, na yeye akakiri ya kwamba timu ndogo ndizo huwa ambazo zinafanya mambo hayo wakati watu walikwisha kusahau kuhusu dirisha la usajili, lakini pia watu walikwisha kusahau kuhusiana na mambo ya usajili, na kwa sasa timu zinapambania kuona zina boost vipi ubora wao katika mashindano ambayo tayari yamekwisha kuanza, hususan michuano ya CAF Champions League na Confederation Cup, lakini pia michuano ya ligi kuu ya soka ya kandanda ya Tanzania bara. Afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe akasema ama akaweza kuzungumza na kusema kile ambacho kimefanyika na Simba kumtambulisha Elie Mpanzu kama star mpya ndani ya kikosi hicho. Akasema klabu bora kabisa barani Afrika inaundwa na wachezaji wakubwa wenye ubora mkubwa, sio kuokota okota waliofeli majaribio mpaka timu za vijana huko Ulaya. Na utakumbuka Elie Mpanzu mpaka anatua Simba alikuwa kwenye majaribio na klabu ya KRC Genk ya kule Ubelgiji. Kwa hiki ambacho anakimaanisha Ali Kamwe ya kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye amefeli majaribio katika timu za vijana huko Ulaya, lakini pia ameokotwa okotwa baada ya kumalizika kwa mkataba wake na AS Vita, lakini pia kuwa sasa ni mchezaji ambaye msimu wa usajili umekwisha, sasa aende wapi? Basi Simba ndio wakaweza kumuini. Lakini hata hivyo Ali Kamwe akaendelea kusisitiza kwamba timu bora ama klabu bora inaandaa mipango yake kulingana na mfumo unavyokuwa ukikwenda, kwamba wao Young Africans walikwisha kumaliza usajili pindi tu dirisha la usajili lilipofungwa, na walikwisha kuhakikisha kwamba wachezaji wote ambao wanawahitaji kuwasajili pindi dirisha la usajili limefunguliwa, basi wanawaweka kwenye hesabu zao ili dirisha litakapofungwa waweze kuhakikisha wamekwisha kutambulisha wachezaji wote na kusajili wachezaji wote ambao walikuwa wanawahitaji. Kwa hiyo Ali Kamwe anakiri kwamba hiki ambacho kinafanywa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ni kitu ambacho kinafanywa na timu ndogo, ambapo timu kubwa kama Young Africans huwezi kukuta ikifanya jambo kama hili ambalo wao wameweza kulifanya wekundu wa Msimbazi. Lakini Ali Kamwe hakuishia hapo, akasema sisi tumekwisha kumaliza kuwaza kusajili, tunawaza kuona namna gani tutatetea vipi ubingwa wetu na kivipi tutakuwa na msimu mzuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini ya underdog bado wanawaza boresha kikosi baada ya kuiona Young Africans haitetereki katika mwendelezo wa michuano yake. Je, hili unalitazama vipi? Ni kweli Young Africans haitetereki katika michuano hususan ya ligi kuu ya soka kandanda Tanzania bara ambayo tayari wamekwisha kuicheza, lakini wakionekana wanakwenda kwa kusuasua kwa ushindi wa goli 1-0, licha ya kwamba kocha wa klabu hiyo Miguel Gamondi amesema kwamba ushindi ambao wanaupata ni ushindi ambao ni stahimilivu ama ni ushindi ambao ye kwake bado anaridhishwa nao kutokana na hali ya kikosi na vile ambavyo timu yake inakamiwa ikikutana na timu ndogo. Hasa unatazama vipi uwezo wa Young Africans na kile ambacho Ali Kamwe amekizungumza juu ya Simba kumtangaza kumsajili Elie Mpanzu, huku Ahmed Ally akisema ya kwamba malalamiko yataongezeka baada ya Elie Mpanzu kuweza kutua kunako mitaa ya Msimbazi. Unazungumzia vipi usajili wa star huyu? Lakini mwendelezo pia wa ligi unauona vipi kwa Young Africans na wekundu wa Msimbazi? Vikosi vipi unaona kwa upande upi Vikosi vitakuwa vinatisha. Ukitazama usajili wa Young Africans ambao tayari umekwisha kukamilika, tazama usajili wa wekundu wa Msimbazi ambapo ujio wa Elie Mpanzu unaongeza idadi ya mawinga katika klabu ya Simba kuwa mawinga 6, ukimtaja Edwin Balua ambaye amekuwa akifanya vizuri na wakati mwingine anafunga, ukimtaja Ladack Chasambi akipata wakati pia anafunga, ukimtaja Kibu Dennis pia amekuwa akifanya vizuri na anafunga, Joshua Mutale anafanya vizuri na anafunga, Saleh Karabaka pia anafanya vizuri na anafunga, na sasa ameongezeka Elie Mpanzu katika kikosi hicho. Una lipi la kuweza kuzungumza hapo? Basi share nasi komenti yako na maoni yako ndio ambayo tutayazingatia hapa na kuyasoma katika taarifa zetu mbalimbali. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali. Kumbuka hii ni JAhctive TV na sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.